Wananchi wilayani Ludewa waliopisha miradi mikubwa na hazina ya taifa ya Liganga na Mchuchuma kwa miaka mingi wamesema sasa wapo tayari kulipwa fidia yao, huku serikali ikisema hatua za kulipa fidia hizo zimekamilika baada ya wananchi hao kusubiri kwa muda mrefu. Akizungumza mwakilishi wa shirika la taifa la maendeleo NDC Bwana Maundi, amesema mwezi huu serikali ipo tayari kuanza taratibu za kuanza kuwalipa wananchi hao waliopisha mradi huo, huku mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga akiwataka wananchi hao kutoa ushirikiano wakati wa uhakiki wa wananchi waliopisha maeneo ya mradi huo kwa muda mrefu.
Eneo ambalo tunaloomba sisi wachimbaji wadogo wazawa hapa tuachiwe, linaonyesha ni mipaka tu ilipita kipindi hicho ya NDC, lakini halina mwingiliano na eneo ambalo mwekezaji mkubwa anaenda kuchimba makaa ya mawe na mwekezaji mdogo, hakuna mwingiliano kabisa.
Wakati tulipokuwa tunafanyiwa fidia udhamini kipindi kile, watu wengine walishakuwa na vijana wenye miaka 14, 15, 16. Hawa vijana baada ya kuchelewesha ule muda na hawajafikiri namna ya kupata ardhi sehemu nyingine, wameweka vibanda mle kwenye ardhi ambayo umethamanisha huja kutoa. Sasa dhambi ya kumwambia huna haki, sijui kusema ni katiba gani au sheria itamsaidieje?
Sisi Shirika la Maendeleo pamoja na timu ya serikali kutoka Halmashauri ya Ludewa pamoja na wizara mbalimbali, Wizara ya Ardhi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Wizara ya Fedha, Wizara ya Uwekezaji. Mwezi unaokuja, mwezi wa 9, tutakuwepo katika vijiji mbalimbali kwa ajili ya kuhakiki wale wanaotakiwa kulipwa fidia.
Wa sheria walivyoambiwa acha, wakaacha, sababu mali zao zote zilihesabiwa, si ndio jamani? Ukisema unaenda tena. Kwa hiyo sasa tukaomba serikali wapige riba kila mwaka waliochelewesha. Sasa ndugu zangu.